Amsha hisia zako. Amsha hisia zako. Maisha ya kukimbizana na vitu vingi kama ambavyo nilishaeleza kwenye sehemu ya kwanza hadi ya tatu, ni maisha ambayo huwa yana tabia ya kuua hisia. Yana tabia ya kuua hisia. Yana tabia ya kukufanya huwezi kuwa mtu ambaye anaweza akahisi raha, anaweza akahisi furaha. Kwanza unaona kama hivyo vitu ni anasa, yani kana kwamba huvistahili, wakati kumbe ni vitu ambavyo Mungu amekuumbia wewe, unatakiwa wewe mtu ambaye anaweza kuwa kwenye hisia, hisia za raha na furaha. Sasa utaufundishaje mwili wako? Ufundishe tena, ufundishe kwamba mimi ninastahili kupata raha na furaha, mimi ninaweza kuhisi raha na furaha. Wewe unajiambia tu hivyo, na ukishajiambia hivyo, nilikuambia kwenye kile kipande cha tatu kwamba unaweza ukatenga siku moja ya kuhakikisha unajitengea muda wewe mwenyewe kwa ajili ya vitu vyako. Sasa ule muda unaojitengea ili ufundishe tena mwili wako kuwa na hisia, hasa hisia za raha na furaha, ambayo ni hisia ukishakuwa nayo ndani yako inafanya mwanaume avutiwe na wewe. Ni hivi kwamba kwa mfano unapokula chakula hakikisha umetenga muda wa kutosha. Tenga muda wa kutosha usiopungua dakika 30, usiopungua nusu saa. Kwa hiyo chukua chakula chako, unapokiweka chakula mdomoni, amua kwa tuliza akili yako na ukisikilize kile chakula. Isikilize ladha ya chakula. Usile ili kushiba. Sikiliza ladha ya chakula. Jifunze pia kutengeneza na kula chakula unachokipenda, ambacho kinafaa kwa afya yako, lakini unachokipenda. Alafu kula huku unakisikilizia. Sikiliza ladha ya chakula. Jiambie kabisa chakula, yani unakuwa intentional. Unakuwa umeamua na uko makini kwamba nataka kula chakula nikiziamsha hisia zangu. Hisia zangu ninaziamsha kwa kusikiliza ladha ya chakula. Kwa hiyo unakula chakula taratibu, ukiweka mdomoni taratibu, ukitafuna taratibu, huku unakisikilizia, tena umekaa sehemu ya utulivu. Hiyo inaamsha hisia. Unaweza ukaamsha hisia zako, hisia za raha na furaha, kwa kuambia mwili wako mimi ninastahili kupata raha na furaha, kwa jinsi ambavyo unaoga bafuni. Jinsi ambavyo unaoga bafuni. Wengine wamejaliwa water bath. Una water bath bafuni, lakini ulitumia lini mara ya mwisho? Nikiangalia mfano wangu mwenyewe, nimeshajikutaga nakaa hata miaka eti sijatumia water bath yangu. Kipindi hiki cha joto, ukisikia joto, hebu chukua siku hiyo maji yaweke kwenye sinki lako kama una water bath pale nyumbani, ingia kwenye yale maji, alafu jiambie kwamba nitatulia hapa nusu saa. Alafu jiruhusu kuyahisi yale maji, feel water. Yahisi yale maji kwenye mwili wako kwamba yanapita taratibu. Namna hiyo unaziamsha zile hisia za raha na furaha. Jiambie kwamba mimi ninastahili kupata raha na furaha. Tulia, yasikilizia yale maji. Na unapoamua sasa kuoga, jisugue taratibu, sikiliza kila kitu, sikiliza hata ile brush kwamba inakusugua, inakutakatisha. Jisugue taratibu mwili mzima ukiwa unasikiliza kwamba ninaoga, unaisikiliza sabuni, unajimwagia maji, unayasikiliza yale maji yanavyopita kwenye mwili wako. Feel the water, feel the presence. Ile inaamsha hisia ndani yako. Lakini angalia ni vitu gani unavipenda. Kama ni mtu ambaye unapenda kucheza, unapenda nyimbo, sikiliza wimbo, alafu hakikisha unausikiliza ukiwa makini, akili yako iko pale, unaufeel ule wimbo. Kama unapenda kucheza, cheza. Cheza wakati mwingine jikoni, unapika chakula, unacheza. Sio unacheza, unacheza ili mtu fulani akuone. Hapana, unacheza kwa sababu wewe umefurahi na unajisikia raha namna hiyo. Ukipika huku unaweka kamziki kako pembeni, unacheza. Kwa hiyo ziamshe hisia, amua kuamsha hisia ndani yako, kwa sababu sisi wanawake tumeumbiwa kuongozwa na hisia. Maisha ya kutuambia kwamba mwanamke unaweza, mwanamke pambana, mwanamke thamani yako ni pesa yako, mwanamke usipokuwa na kitu thamani yako haiwezi kuonekana, mwanamke usipokuwa na kitu utadharauliwa. Vile vitu vimetufanya tumeua hisia, ambacho ndio kitu cha msingi sana katikati ya maisha yetu kama wanawake. Tumeumbiwa hisia, hisia ya furaha, hisia ya raha, na ikimaanisha kwamba Mungu hatatuacha. Unajua Mungu yupo, atanisaidia. Unajua una mume, umeshaolewa. Unajua wewe ni binti hujaolewa, unafanya kazi, fanya vyote kwa kiasi. Usipoteze uasilia wa nguvu yako kama mwanamke, uasilia wa ile nguvu ya kike, feminine energy ambayo iko ndani yako. Usiipoteze kwa kumwamini Mungu jinsi alivyokuumba na kuishi kama ulivyoumbwa kama mwanamke. Amsha hisia zako. Hii habari ya kuamsha hisia zako ni habari muhimu sana.
Wakati mwingine wanawake sasa hivi tumekuwa tunaongea mambo mengi sana. Tunaongea mambo mengi kwamba nina mume ambaye haleti chakula cha kutosha nyumbani. Nina mume ambaye chakula anachoniletea hakiniridhishi. Haniridhishi, haniridhishi. Lakini hisia zako ziko kwenye hali gani? Ziko kwenye hali gani? Na ndio kuna siku nilikuwa najifunza mahali, nikasikia mtu anafundisha, anasema kwamba watu wanalalamikia kwamba kuna shida ya nguvu za kiume. Lakini kumbe shida sio nguvu za kiume, shida ni nguvu za kike. Kwa sababu yule mwanamume ambaye mke wake analalamika hana nguvu za kiume, huyo mwanamume anaenda kwa house girl, anaenda kwa mtu mwingine, nguvu ipo, anampa mimba hadi house girl. Nguvu ipo. Kumbe kuna shida ya nguvu za kike kwa sisi wanawake tuliomo ndani ya ndoa. Na shida iliyopo ni nini? Tumepambana sana, tunapambania sana maisha kupita kiasi mpaka tunajikuta ile nguvu ambayo mwanaume ndo aliifuata ilikuwa inatengeneza mvuto wa kumvuta kuja kwetu imekufa. Nguvu ambayo nimeshakwambia ni hali ya wewe kuwa mtu mwenye furaha, ni mtu kuwa mwenye raha, kuwa mtu mwenye mvuto, mtu mwenye utulivu, mtu mwenye amani, mtu ambaye huyu mwanamke alimuona ndio maana akavutiwa naye akamfuata mpaka akamuoa. Sasa yule mtu amepotea. Amekuja mtu mwingine ambaye yuko busy muda wote kuangalia, kucheki, anauliza maswali mengi, anacheki kila kitu, anafikiri mno kuhusu kila kitu, hayuko tayari kuona kwamba kuna mwanamume hapa anaye anaweza kashughulika na kufikiria vitu vingine na yeye ajipe muda ili kwamba zile hisia zake ziamke na ule mvuto uwepo. Hatoi hiyo nafasi. Matokeo yake ni nini? Hisia zimekufa. Kama hisia zimekufa, ndugu yangu, mwanamke mwenzangu, tunaweza tukapambana sana kusema oh, ni huyu mwanaume aleti chakula kikatosha kikaridhisha, ni huyu mwanaume ni hivi na vile, lakini shida wakati mwingine iko hapo. Kwa hiyo mimi nakutia moyo ili urejeshe ule mvuto ndani yako, umvutie tena mumeo. Amsha hisia zako kwa namna tofauti tofauti kadiri ya jinsi wewe Mungu alivyokuumba. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.